Ilikuwaje ukaamua kufanya shughuli za graphic designing?
Aha, ilianza toka nimemaliza form 4. Nilikuwa najifunza sana kuedit video kwenye kompyuta niliyopewa na baba pale. Aliniambia nijifunze masuala ya kompyuta kwa sababu ni mazuri. Kwa hiyo nilianza kujifunza ilikuwa 2016 mwanzoni.
Mwaka gani hiyo?
Ndio nilianza kujifunza rasmi, nikawa najifunza, ila baadaye nilinunua kamera, nikaamua sasa kuingia kwenye masuala ya picha. Kwenye masuala ya picha ilibidi nijue Photoshop. Kwa hiyo huko kwenye Photoshop ndiko ambako nilianza hadi zaidi kuyajua matangazo. Ila pia nilikuja nikamaliza form 6 nikaenda chuo ambako tulisomea mass communication and advertising. Ila lile somo la advertising lilikuwa linaniingia sana. Nilikuwa nalipenda sana somo la advertising na nini. Kwa hiyo nilikuwa naweka juhudi kubwa katika masuala ya advertising na kutengeneza muonekano wa kampuni ili kampuni iwe na muonekano fulani.
Okay. Mpaka sasa tangu umeanza tuseme mwaka 2016 hiyo ukiwa unajifunza kidogo kidogo mpaka sasa hivi umefikia kwenye ile hatua ya kwamba ndio biashara yako, ndio kazi yako.
Ndio, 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 ndio.
Ni logo ngapi ambazo tayari umeshazitengeneza?
Logo nimetengeneza nyingi, ila kuna ambazo
Ambazo zimeenda yani sokoni hizi?
yani ambazo zimeenda ni kama 6. Yeah. Na hii itakuwa ya 7, hii ambayo imeenda juzi.
Okay, unaweza kututajia labda moja ukiacha hii ya Ruge ambayo ndio imekupa ukubwa zaidi, ambayo inaweza ikawa ndio ili kusogeza sehemu moja labda.
Logo kuna Kili Fashion ambao ni event ilifanyika pale Moshi, ilienda kwa ukubwa sana. Hiyo ndo nadhani ni logo ambayo ilinipeleka sana. Lakini logo ambayo mimi mwenyewe nilidesign na nikaipenda sana, walikuwa wanajiita Tukuyu Home of Great Academy. Ile,
Tukuyu Home of Great Academy.
yeah.
Okay.
Hiyo ndo logo ambayo nilidesign mpaka nikasema hapa naweza nikaanza kujitangaza.
Wow.
Hiyo ndo logo ambayo naipenda sana.
Okay.
Sasa kuhusiana na hii issue ya logo ambayo imetumika, nafikiri pia tutapata nafasi ya kutazama logo ambayo imetumika katika Ruge Foundation, maanisha kwamba ile kitu kile kipeperushi ambacho kinapita, kuna logo imechorwa pale pembeni kushoto. Ni nini ambacho kilikuvuta, au unaweza ukatuambia tu kwamba ilikuwaje ukapata taarifa kwamba kuna logo ya Ruge Foundation inatakiwa? Mchakato ulikuwaje na pengine ulifuata prosesi gani hadi kufikia logo yako kutumika katika Ruge Foundation?
Ya, nadhani huwa napenda sana kusikiliza redio kipindi nafanya shughuli zangu. Huwa nachora kwenye daftari, baadaye naenda kwenye kompyuta na kuwa yani na shughuli kama hivyo. Sasa huwa napenda sana kusikiliza redio au mziki niwe nimeplay hata kwenye kompyuta. Lakini siku hiyo niliachilia redio. Nikawa nasikia wanatangaza mara ya kwanza, wametangaza mara ya pili, mara tatu, nikadhani hichi kitu ni kitu ambacho nakiweza. Maana toka mara ya kwanza wanatangaza zinakuja image kichwani. Kwa hiyo nilivyosikia tena mara tatu nikasema, hichi kitu ngoja nifanyie kitu, huenda ikawa ndio.
Ulisikia mara tatu kwa siku moja tu?
Mara tatu, mara kwanza ilikuwa jioni, mara mbili zikawa kesho yake. Ndo nikaamua nianze sasa kukusanya ideas ambazo zinaweza zikawa zinamtambulisha kupitia nembo.
Kuna kitu ambacho nataka nikuulize. Wakati una design ile logo, mbali ya pengine labda kama kulikuwa kuna maelekezo ambayo umeyasikia kupitia radio, kuna image ambayo ulikuwa unaipata kwa yale ambayo alikuwa akiyafanya marehemu Ruge, ukasema sasa haya nitayawakilisha kwenye logo, au pengine niiweke hivi, katika umri wako uliwahi kumsikia Ruge Mutahaba kabla ya tangazo la logo?
Ruge Mutahaba nilimsikia mara chache sana. Lakini nilimfahamu zaidi kipindi cha msiba wake. Ndo nilifahamu zaidi kuhusiana na nikaanza kumfuatilia, na nilitamani sana siku moja niwe ni mtu ambaye nitakuwa kama yeye, nisaidie biashara nyingi sana zifanikiwe. Kwa hiyo ndo niliamua kumfuatilia hivi.
Kwa hiyo wakati una design ile logo sasa, uliona kwamba hapa niwakilishe kitu gani kisimame kwenye logo kwa jinsi ambavyo Ruge alikuwa akiyafanya ambao umeyasikia pengine?
Yeah. Nilianza kuchora vitu vingi. Nilianza kuchora vitu vingi sana. Nilichora mara kitu ambacho nakumbuka kilifikia final mpaka nikapata hii hapo, nilianza kuchora taswira kama ya Ruge. Nilivyochora ile taswira ya Ruge, Nikaweka na mkono. Yaani kilikuwa kama kivuli fulani, nikaweka na huo mkono ambao umeinua, ulikuwa maeneo ya katikati hapa. Sasa ule mkono ulikuwa unaonyesha kama kuyaenzi, kuzienzi fikra zake, kwa sababu alikuwa na fikra chanya.
Yeah.
Sasa baadaye nikaona taswira, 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 nikaona hii taswira ni kweli, lakini bado inatakiwa iwe very simple. Napenda sana ka kitu simple ila kanatoa hisia na kanatambulisha. Nikasema kwenye ile Ruge nichukue ile herufi
Hebu Ezra, kama kuna uwezekano turudishie hiyo logo hapo ili wakati anaelezea Singi tuweze kupata kidogo kile ambacho anakisema.
ya kimsingi. Unaweza ukaona ni ile ambayo inatumika sasa hivi, nimeifanyia marekebisho kidogo, lakini ni kitu ambacho kilianza mwanzoni kilikuwa ni hichi.
Kwamba ule mkono unasema ulikuwa unawakilisha.
Mkono. Ule mkono unawakilisha kwamba aliinua wengi, idea zake ziliwasaidia watu kufika mbali.
Oh, nice.
Sasa na hii ni foundation pia na yenyewe inaendelea kuzienzi fikra zake na yale yote aliyokuwa ameyafanya. Ndo huo mkono.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo hivyo. Nilianza na ile taswira, baadaye nikaja nikautoa sasa ule mkono kwenye taswira, nikafuta ile nafasi iliyoko katikati ya ara nikauweka pale. Nilipanga kwamba nita design vitu vingi vingi ili nivitume kwa pamoja, lakini baadaye nikasema ngoja nitume hii. Na ukiangalia hata mara ya kwanza nimeituma ilikuwa haina rangi, ilikuwa nyeupe tu, hata kwenye Instagram ukipitia. Ila baadaye wakati nimeshaituma, nilipopigiwa simu nikaambiwa ifanyie maboresho ili ionekane bora zaidi. Tukaafikiana kwamba iwekwe rangi ya kijani. Na walinishauri hivyo kwa sababu ile rangi ya kijani ni fikra chanya na unyenyekevu.
Walisema kwa nini kijani?
Na ukiangalia ni vitu ambavyo Ruge alikuwa anavyo hivyo vyote.
Okay.
Okay, pamoja na fikra chanya, unyenyekevu, unasema baada ya Ruge kufariki ndio ukaanza kumfuatilia, umjue Ruge ni nani na vitu vya namna hiyo. Ulijifunza nini?
Kupitia Ruge nilijifunza kwamba saa nyingine sio lazima ufanikiwe wewe kifedha zaidi, labda uonekane ni tajiri wa fedha na nini. Saa nyingine inabidi uwasaidie watu kufikia sehemu fulani ndipo na wewe ufanikiwe. Saa nyingine wewe huwezi kufanikiwa bila kumsaidia mtu kufanikiwa. Hicho ndo kitu ambacho nilijifunza. Kwa hiyo hata mafanikio yangu mimi sitaki yawe kwenye mafanikio ya kifedha sana. Nataka yawe mafanikio ambayo nimesaidia watu wengi sana kufanikiwa, ndivyo
Ili uache alama.
niache alama katika, ndo kitu ambacho na yeah.
Ulijisikiaje sasa baada ya kutangazwa, na pengine mchakato ulikuwaje? Kwamba mchakato ambao ulitangazwa na kipindi ambacho ulikuwa unasikiliza cha radio, nafikiri ni Clouds hapa hapa. Mchakato ulikuwaje kwanza, na pengine baada ya sasa ya kutangazwa ukajisikiaje? Hebu tupe kidogo, tupitishe hapa.
Aha, mi nilipigiwa simu nikaambiwa ni mimi ni mshindi, nifanyie maboresho. Baadaye niliambiwa itakuja kuzinduliwa ndipo ambapo nitatangazwa. Kwa hiyo ilivyokaribia siku za kuzinduliwa nilikuja Dar es Salaam kwa sababu nilikuwa niko Moshi. Nikaja Dar es Salaam nikaonana na Mbaki, akanipa maelekezo. Vile vile huwa napenda sana kufuatilia project inavyoenda ili nijue kama kuna kitu naweza nikasaidia. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali pia nilikuwa nashiriki pale ya
Kwa hiyo ni mchakato ambao ulishirikisha watu wengi wa kutengeneza logo.
mchakato wa logo umeshirikisha watu wengi, ni 3,000. Nadhani wale waliotuma logo kupitia email niliambiwa walikuwa 3,861. Lakini mimi ndo kwa hiyo nilituma kwanza, alafu sikufuatilia tena, sikujua kama wako kwenye mitandao ya kijamii. Baadaye nilivyopigiwa simu ndo nikaja nikaanza kuingia kwenye mitandao, nikagundua kumbe tulienda hadi top 3, watu wakaambiwa wachague, wapendekeze iliyo nzuri, mimi sikuwa nafahamu. Mpaka nimekuja nimepigiwa simu. Sema nikaamini kwamba mpaka wameamua kuichagua basi kuna kitu, kwa sababu mimi mwenyewe sikuwahi kuambia watu wangu wanipigie, labda waende wakaseme kwamba ni nzuri, lakini imechaguliwa. Nikasema ya nilijisikia vizuri sana baada ya kuona ni hivyo.
Ulijisikiaje? Ukaona sasa kumbe kitu ambacho nilikipenda kimeanza kulipa sasa.
Ya, ni kweli.
Walikuambia kwa nini ni logo yako ndio imepita, yani kwamba ni nini hasa kilichangia kuichagua kwako badala ya zingine?
Wakati nawasiliana naye aliniambia tumeona hichi ndicho kitu ambacho kimeendana na hichi ambacho sisi tunakifanya.
Na kutokana mimi sikuituma tu logo kama logo, nilituma pale na maelezo. Kwa sababu unajua sio wengi wanaweza wakatambua kwa kuona wakatambua fikra zako. Inabidi saa nyingine upate nafasi ya kueleza ni
Ueleze.
Mm.
nini ambacho umekifanya, kwa sababu watu wengi wanapoomba uwadesignie logo, wao wenyewe huwa hawatambui kwamba ni nini kitaonekana mwishoni.
Nini kinacho ya
Kwa hiyo unapokuja unamuonyesha mtu kitu, inawezekana ni kitu ambacho asikielewi kabisa, lakini ukimfafanulia na ukamwambia kwamba wateja wako utafafanulia hivi na hivi na hivi, itanani. Japokuwa hii logo naona watu wengi tayari walivyoiona tu wakaelewa moja kwa moja.
Umeelewa kama mimi nilivyokuambia. Okay.
Yeah.
Mimi pia yani nilivyoiona tu logo nikamwambia hii ilikuwa inamaanisha hivi. Kwa maana hiyo maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba umebuni kitu ambacho yani ujumbe wake unaeleweka kiurahisi.
Na niliona hata baada ya mimi kutangazwa nikaona mjadala Twitter kwamba ameiga, sijui amefanya nini.
Umeiga nini?
Kuna nembo nyingine ambayo wanaifananisha, ingawa ile pale mkono wake ulivyokaa ni kama kuomba msaada, ila umekaa kama mtu amezama.
Umekaaje? Oh, yani unaonekana mkono hivi amezama anatafuta.
Mtu amezama. Kwa hiyo wakawa wanajaribu kufananisha na ile. Nikawa nimeona na rangi pia wamejaribu kufananisha. Nikawa
Ulikuwa tayari unaifahamu hiyo logo wanayoisema wao?
sikuwahi kuifahamu, lakini sasa yani ile pale inakuwa ni nani fulani hivi, lakini
Ilikukatisha tamaa kwamba yani ilikuumiza vile kwamba umeiga wakati wewe hujaiga na ulikuwa hata hujui hiyo logo?
ya kwa mara ya kwanza iliniteteresha, nikaanza kusema sasa ikija ikionekana kama nimeiga.
Mm.
Lakini nilikuwa na rafiki yangu ambaye nakuaga naye sana, akanitia moyo, akaniambia, Ima, wewe unajua ulichokifanya na umeshaeleza kwa nini ulifanya hivi. Haukuanzia hapa tu, kumbuka uliweka taswira alafu ukaja ukautoa mkono ndio ukaweka kwenye ara. Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani
Mm. Sawa sawa.
Mwisho wa siku ndio tunajifunza kwamba unajua PJ, kitu ambacho unawaza mimi pia naweza kukiwaza, mwingine anaweza kukiwaza.
Mm. Ndio.
Hakuna wazo la mtu mmoja.
Mm.
Ndio maana mara nyingi sana malalamiko ya mtu aliniiga, mtu aliniiga huwaga yanatokea, kwa sababu kile unachokiwaza inawezekana ndio ule ni wakati wake.
Mm. Mm.
Yaani kile kitu unaweza wewe ukawa unafikiria kufanya kitu fulani ambacho labda uko unaamini hakijawahi kufanyika, na mimi nikakiwaza hicho kitu, maana yake huo ndio wakati wa hicho kitu kufanyika.
Mm.
Ndio maana watu wengi tunakuwa tumekiwaza.
Mm.
Lakini ukiangalia kwenye hata logo zilizopresentiwa, sio kwamba hata hiyo logo inahusisha masuala ya Ruge, yenyewe ni ya kitu kingine tofauti kabisa. Ni watu wanaotoa nadhani ni misaada sijui kwa lakini yani ukiangalia the idea, ule mkono ndo kitu ambacho kinatofautisha na yani kinaiseparate, inakuwa ni vitu viwili tofauti.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Sawa, sasa nini ambacho unapenda kuambia vijana wenzako ambao wanakutazama? Kwa sababu unajua mara nyingi sana hizi fursa huwa zinatoka. Inawezekana hata wewe PJ ushakukutana na fursa fulani ukasema ah, siwezi kwenda bwana. Kwanza unadhani nitashinda mimi kweli?
Unaingia uvivu.
Kwanza huko Clouds hamna hata mtu ninayemjua.
Yeah.
Mimi nimetoka Moshi huko. Naweza nikashinda kweli?
Mm.
Kuna ile hali ya kukatishwa tamaa. Mimi nakumbuka nishai kushiriki audition moja hivi ambayo inawezekana ndio hadi leo imenifikisha hapa.
Mm.
Lakini wakati naenda kushiriki
Ya utangazaji.
yes, ya utangazaji, kituo kimoja cha television hapa Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Sasa wakati nakuja kushiriki, ukumbuke nimetoka Mtwara na nilikuwa natangaza kule.
Mm.
Wakati natoka kuja kushiriki, wenzangu ile kwenye vigengi, mtu atoke Mtwara akashinde da. Unajua zile hawezi kushinda, naambiwa.
Yeah. Ndio.
Lakini nikasema anyways, aliotoka Mtwara pia ni binadamu.
Mm.
Au naenda kushinda nao da, sina mikoa mingine pia ni binadamu kama mimi.
Mm.
Yaani kwa nini mimi wao waweze afu mimi nishindwe?
Mm.
Kwa hiyo sikukata tamaa, nikaja nikashiriki na inawezekana leo ndo maana niko hapa nilipo.
Mm. Ni kweli sahihi.
Kwa hiyo inawezekana hiyo pia uliwahi kukutana nayo. Na
Yeah, ndio. Mimi nilikuwa nafanya binafsi kama kitu ambacho kilikuwa pia kinaniingizia kipato nikiwa chuoni. Kwa hiyo nilivyomaliza chuo nilienda kwenye mazingira ambayo siwezi kupiga picha, na ndo kitu ambacho kilikuwa kwa hiyo niliamua kuamini kile ambacho ninacho na ninaweza kukifanya. Lakini pia kwenye swala la mashindano na inapotangazwa fursa, inabidi watu wajitokeze, na kwa vile kwenye biashara au kwenye issue fulani tunakuwa na mikakati zaidi ya ile ambayo tumejiwekea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kule kushiriki kunaweza kukawa ni sehemu ambako kukakupa nafasi, lakini pia usipopata nafasi tuna mikakati ya kuendelea zaidi.
Tuna mikakati. Kwa hiyo hujapata nafasi, unakuwa una mkakati mwingine ambao hata kama hujapata ile nafasi, basi nitaendelea. Na ukiendelea kutafuta nafasi, nafasi utaipata. Ni kuamua tu kutafuta nafasi na kuamini kile unachokifanya. Ukianza kuona mimi sitashindwa, ina maana hujaamini kile ambacho unakifanya.
Ambacho unacho.
Kile ambacho unacho. Kwa hiyo ukianza kukiamini kwanza kile ulicho nacho, kwa sababu mimi nilituma tu ile ara na mkono.
Sawa sawa.
Ni kitu ambacho ukikiangalia, huyu hata hajafikiria, lakini
Yaani kama mawazo madogo sana tukiangalia
mawazo madogo, lakini nikija mimi nikikuelezea nilivyofikiria na ndo utaona haswa kwamba ya ni kweli.
ulivyokosa usingizi.
Unaiona future yako katika hii field ambayo upo, kwamba unaweza ukatengeneza maisha kupitia hii field yako ya design?
Na hiyo naona kutengeneza maisha kwa sababu mimi binafsi ninachokipenda ni mbele zaidi ya design. Napenda zaidi kujenga image ya biashara fulani ili ile biashara ifanikiwe. Na ile biashara ikifanikiwa, na mimi huwa nafurahi sana moyoni. Kama hivi ambavyo logo imefanikiwa, na yani ni kitu ambacho nafurahi sana moyoni, hata kama nashukuru Mungu kwa sababu amethamini na amenilipa kitu kikubwa sana kuliko ambacho nimewahi kulipwa. Lakini hata nisingelipwa, nimefurahi sana kuona organization imeenda. Na huwa hata nikifanya kazi na watu mbalimbali, unakuta mtu mpaka amefikia kukulipa. Unajua kudesign logo unaweza ukachukulia ni hela ndogo, lakini ni pesa nyingi. Mtu ameamua kukulipa, alafu unamdesignia logo, mwisho wa siku baada ya siku 3 4 unamkuta amekata tamaa, unampigia simu, biashara inaendeleaje, unakuta amekata tamaa. Ndio maana huwa najitahidi sana mtu ninapo design naye, nafanya naye kazi ya kujenga image yake, huwa najitahidi sana kufuatilia, kumpa ushauri. Pia nimeingia madarasa ya biashara, najifunza sana biashara ili asije akafanya kudesign kwa kutumia gharama kubwa alafu biashara yake ikafeli. Kwa hiyo huwa najitahidi sana kufuatilia nihakikishe kile nilichokifanya kimetengeneza impact kubwa. Kwa hiyo naona kufanikiwa.
Okay. Naamini mtu anayekutazama sasa hivi anatamani sana umtengenezee logo yake. Yaani anatamani, anasema nampataje Emmanuel?
Hata mimi nataka pia nitengeneze hapo.
Labda mimi anitengenezee logo yangu. Yaani hii inaweza ikawa ndio fursa wewe kufungua milango yako zaidi. Kwamba kama umeweza kutengeneza logo ya Ruge Mutahaba Foundation, tunaamini kwamba inaenda kuwa foundation kubwa sana kwa sababu ya ukubwa wa Ruge mwenyewe. Na mtu mwingine anatamani, anakupataje?
Sawa sawa. Kunipata kiurahisi unanipata kupitia namba za simu 07, ambazo namba za simu ni 0764950327.
Naomba uzirejee taratibu pia.
Zirudie tena.
0764950327.
Sawa sawa. Na pale Moshi ni ofisi au unafanyia mambo yako nyumbani tu?
Ni ofisi.
Ah, okay. Sawa sawa.
Okay. Kwa hiyo umeajiri pale vijana wenzako nini au uko bado uko mwenyewe?
Ndio, najaribu kutafuta fursa zaidi kwenye mikoa mingine, na hata hapa Dar es Salaam nitakaa kwa muda mrefu ili kupata fursa. Na pale vile nimewacha vijana. Pia kuna wengine wako Mwanza niliposoma, nafanya nao kazi ili ikitokea kazi kule Mwanza, wao wakiweza kuifanya wanaifanya, na ambayo hawataweza wananitafuta, kwa sababu kazi zetu zinafanyika mitandaoni. Kwa page ya Instagram natumia Emahi Insta.
Una page ya Insta pia? Ema.
Emahi. Emahi?
Emmanuel Hingi, unachukua ile Ema na ile HI ya Hingi,
Hi.
Aha.
Emahi.
Oh, Emahi.
Aha. Kwa hiyo hizo M zote double M zinakuwepo pale.
Ema, ni
Au ni single M?
Au single.
single M.
Single M.
Single M.
Ah, okay.
Emahi Insta.
Emahi Insta.
Aha, okay.
Ndio.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Emahi Insta.
Emahi Insta. Ngoja
Ndio.
Okay.
nikucheki kabisa fast hapa kabla hujaondoka.
Sawa basi, tukutakie kila laheri na hiki ambacho umekifanya kwa ajili ya Ruge Mutahaba. Tunaamini kwamba foundation itaenda itakuwa kubwa, lakini na wewe ikupe ukubwa zaidi
Sawa sawa.
Na
na iwe
Ndio, ndio.
pia itamwachia alama, imekuachia alama.
na yani umeachiwa alama, naamini hivyo, kwa sababu kila tunapoiangalia hiyo logo tunamkumbuka Emmanuel Hingi. Kila tukiangalia hiyo logo tunakumbuka Emmanuel Hingi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo isiwe tu kuacha alama, lakini ikakupa mafanikio zaidi. Na kama ulivyosema mwenyewe, sio tu mafanikio ya kipesa, mafanikio hayo ya kwamba unaacha alama katika sehemu mbalimbali, kwa sababu ukitengeneza logo ya Binti Lindi, ukitengeneza logo sijui ya PJ ya kitu gani, ukitengeneza logo zingine na zenyewe zikifanya vizuri zinaendelea kuacha alama kwamba kuna mtu anaitwa Emmanuel na alifanya hiki kitu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Yeah. Sawa sawa. Sawa.
Kila la heri.